Ambazo zimeathirika kwa leo hawajafungua, ila tunaona duka moja, lakini wengine wamesalia wakiwa wamefunga milango yao, ishara ikiwa ni kuna hali ya ati ati kwamba ingawaje upande huu kuna maafisa wengi wa askari wanaoshika doria, bado kuna wale ambao wako na hofu kama alivyotaja Bwana Nathan. Sijui tu nikaribia niweze kuzungumza na mwanabodaboda mwingine mmoja hapa katika eneo hili nipate kusikia semi zake. Hujambo, habari ya asubuhi. Ni TV47 moja kwa moja. Je, hali iko vipi siku ya leo? Tuanze na jina lako.
Mimi jina ni Wasike na hali iko.
Wasike nani?
Wasike Geoffrey, na hali ya huku ni mzuri, bado tumeamkia kazi, lakini kazi yenyewe sasa hatuoni, watu wako na tension.
Kwa kawaida maswala inakuwaga hivi ama taswira inakuwaga kama hii?
Kwa kawaida si hivi, kwa kawaida si hivi, kama sisi kama bodaboda hapa hali si kama kawaida, iko tofauti sasa.
Hofu yako ni ipi kama hali hii itaendelea vile ilivyo, Bwana Wasike?
Hofu ikiendelea, hii uchumi ya nchi itarudi chini. Tunaona hali hata watalii wako, kila kitu iko chini.
Baadhi ya wale ambao wanaandamana ni Gen Z. Kwa rika ni wadogo na pia kuna masuala ambayo wanaelekeza kwake Rais William Ruto. Wito wako ni upi kwa rais na uongozi wa Kenya na pia kwa hawa waandamanaji ambao ni rika ya Gen Z?
Yenyewe hao vijana wako sawa, lakini ni hali yenye inatakikana rais aandae kikao, akae nao na wajue solution inaenda wapi ili nchi iendelee mbele. Sasa hali zao za kikazi nini nini, najua matatizo hii iko katika nchi, lakini nchi lazima isimamiwe na rais, na rais auelekeze vile hiyo kazi hata itapatikana, hata wenye wanakosa wapate hata visa ya kwenda nje watafute makazi. Yes.
Asante sana Bwana Wasike kwa kuzungumza na TV47. Naam, ndio Kirobi, ndio baadhi ya maoni ya wafanyikazi na pia wale ambao wameweza kufika jijini Nairobi siku ya leo licha ya maandamano au licha ya kuwa huenda kuna maandamano ambayo yameratibiwa kuendeshwa siku ya leo. Upande huu wangu wa kushoto ni ofisi ya naibu rais na tunafahamu ama kile ambacho tumeweza kushuhudia siku ya leo ni kwamba maafisa zaidi wameweza kuongezwa ili kuweka usalama na kushika doria. Lakini kwa mtazamaji wa TV47 nikirejesha kwako Kirobi, ni kwamba siku ya leo iwapo unataraji kutumia barabara ya Parliament Road, tafuta barabara nyingine, kwa maana maafisa wa polisi wamesema barabara ile kwa siku ya leo haitatumika, na tumeweza kuona maafisa wengi wakishika doria eneo lile kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye anapita barabara ile. Lakini upande huu wa mji wa Nairobi shughuli zinaendelea, ila idadi ni ndogo ya wale ambao wanaendeleza shughuli zao za kila siku. Kwa sasa nitarejesha kwako Kirobi, lakini tuna mengi na kwani tunaendelea kuangalia na kutazama ni kipi kinaendelea maeneo haya ya jiji la Nairobi. Kwa sasa kwako Kirobi.
Naam, asante sana Moige William kwa kutupa taswira kamili na kufanya mazungumzo na baadhi ya wawili watatu wa Kenya kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika jiji kuu la Nairobi. Tutarejea kwako mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa mtazamaji, niruhusu tuvuke katika kaunti nyingine, hasa katika kaunti ya Nakuru, mojawapo tu ya miji ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Tuungane naye mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine ambaye amekita kambi katika kaunti hiyo. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hali iko